Msikilizaji wa Mama Mia, ikiwa ni saa 4 dakika 50 na bado tupo na Ali Choki, na wakati tunakwenda kupata break ya matangazo pamoja na burudani, nilimuuliza Ali Choki, hivi umeoa? Na una watoto wangapi
Na watoto 9.
kwa mkeo huyo ambaye umemuoa?
Ah, hapana. Wamezaliwa kipindi tofauti tofauti.
Kwa mke mmoja au?
Unajua kipindi ambacho miaka ya nyuma
Mm.
nilitoka Tanzania nikaenda nikaishi Kenya. Takriban kama miaka 5 hivi niliishi kule. Kuanzia mwaka 94 nikarudi hapa 99 mwishoni.
Okay.
Na ulikuwa huko pia ulikuwa unafanya shughuli za muziki eh?
Nilikuwa nafanya shughuli ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo kule nikapata watoto wawili.
Kwa hiyo kuna mwanamke kule ulikuwa unaishi naye. Ehe. Kwa wako mpaka leo huko Kenya.
Hapana, mwingine ndio huyu hapa ambaye kaamua makazi yake yaweke huku.
Okay.
Choki Junior, msanii wa Bongo Flava.
Na mwingine yuko kule kule anaitwa Hawa ambaye ndio watatu kuzaliwa.
Aha.
Yeye naye vile vile anaimba huko.
Okay.
Eh, kweli watoto wa nyoka ni nyoka.
Hatari. Like
Kwa hao wote ni wa mama mmoja
Wale kule Kenya ni wa mama mmoja.
pamoja na huyu ambaye yuko huko.
Nikaja huku nikaoa mwaka 2005.
2005 ndo ukawa ndoa yako ya kwanza hiyo.
Ndoa yangu ya kwanza sasa.
Naam.
Ndio nikapata matwins ambao sasa hivi wako form 3.
Okay.
Nikaja nikaachana naye nikazaa mtoto tena nje ya ndoa.
Sipendi kusikia watu wanaachana.
Utapenda tu kwa sababu maisha yako hivyo.
Hamna namna.
Na yeye hamna namna.
Inabidi nipende.
Utajaribu tu, yani utajilazimisha upende.
Ehe.
Lakini sio jambo zuri la kuachana.
Yes, ni kweli.
Yeah.
Nikaoa, nikapata mtoto naye mmoja. Nilivyoachana naye nikaja
Una huyo naye tena ukamwacha? Alichokiona una matatizo.
Labda inawezekana matatizo yangu au labda matatizo ya kwake. Kwa hiyo mara nyingi sasa unajua maisha yalivyo.
Yaani wewe ya kwake kila wewe Kenya.
Mhm.
Huwezi jua watu ndani wanavyozungumza, huwezi jua. Kuna watu wanaishi ndani pamoja labda na miaka 10 lakini hawalali kitanda kimoja.
Kwa fukuto la hatari.
Yeah.
Kwa mfano wewe kitu gani huwezi kuvumilia kwenye mapenzi?
Ngoja kwanza tumalizie idadi ya watoto.
Nikaja nilioa mwaka 2010.
Ndoa nyingine hiyo.
Lakini 2014 nasema kwamba kwa mwanamke ambaye niliishi naye sorry, kwa muda mrefu nahisi ni huyo.
Ndio yule ambaye kipindi kile tuliona kwenye magazeti ni.
2014 akaja akafariki bahati mbaya.
Yeah, hiyo naikumbuka hiyo story, nakumbuka.
Yeah. Sasa ikaja 2020 nikaja nikaoa tena.
Ehe, ndio huyo ambaye uko naye mpaka saizi.
Lakini
Maana 2020 sasa hivi alichoki.
huyu sasa tuliachana. Tulikuja tukaachana. Sasa
2020, 2023 jamani mshaachana.
huwezi jua maisha ndio hivyo kama ninavyokuambia.
Alichoki hata.
Inawezekana ukawa unajaribu lakini ikawa labda hamko sawa.
Sio wewe ndo hauko sawa, umeoa ya kwanza, ya pili, ya tatu tuseme ndo ile katangulia mbele za haki.
Ndio hivyo.
Na hii juzi umeoa 2020 leo mara hii. Hapo angekuwa mwanamke ndo anaolewa olewa hivyo ungesema mwanamke wa matatizo
Wangesema mpaka midomo
Anamaliza
sio nini nini.
ichanike.
Unajua mimi mara nyingi huwa sipendi kusema sababu.
vyuo tu.
Naam, kwamba kwa nini mliachana?
Unajua ukijielezea sababu kwa watu unakuwa kama vile unajitetea.
Unakuwa kama unajitetea.
Watu watakuona, jamaa huyu vipi bwana? Mbona anajitetea?
Anajitetea. Lakini wewe kitu gani unashindwa kuvumilia kwenye mapenzi?
Mimi mara nyingi kwenye mapenzi kitu ambacho nashindwa kuvumilia ni kwamba inawezekana kwa labda unamtimizia kila kitu lakini bado mtu akahitaji labda kuwa na mapenzi sehemu nyingine.
Kwa hiyo cheat.
Kucheat.
Kile kitu ambacho mimi huwa mara nyingi kuvumilia huwa siwezi.
Kutokuwa mwaminifu.
Na
Nakuwa mwepesi sana kupanic. Na uzuri huwa napenda sana kucontrol hasira zangu.
Haujawahi kupiga mwanamke?
Sasa huo mkono kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma nilikuwa nao sana.
Ndio.
Lakini baadaye nikajiuliza. Nikasema miaka, unajua sio siri. Tunaweza tukazungumza labda kama tunazungumza kikawaida.
mm.
Tuzungumze kitu fulani kwamba katika maisha ambayo niliishi mimi na mama yangu, marehemu mama yangu, niliona shida alizozipata na kwa babangu.
Naam.
Umeona?
Kwa hiyo zile shida alizozipata kwa babangu, kwanza nataka nikwambie miaka ya nyuma ambayo nilikuwa miaka ya 90, 91, 92, nilikuwa natumia sana pombe. Nilikuwa nakunywa.
Na ndo swali langu lilikuwa linakuja.
Umeona? Lakini bahati nzuri Mungu alisaidia, wakati naingia Kenya hivi
Naam.
nikajiuliza, nikasema mimi nawafurahisha watu, mimi nawaburudisha watu.
Yeah. Yes.
Na katika maisha ya kawaida inawezekana ukawa watu wanakupenda na wanakuita, wanakuambia bwana Choki, bwana njoo kaa hapa, agiza unachotaka. Umeelewa? Lakini yule anaagiza anachotaka, let's say labda mchana, wewe jioni unatakiwa uende kazini. Mnakunywa, yeye anaenda nyumbani kulala. Wewe unatakiwa jioni uende kazini.
Kazini.
Sawa sawa.
Unaenda kazini unatambalia ukuta.
Umeelewa chali.
Hiyo kazi utaiharibu tu.
Sasa hiyo kazi lazima utaharibu kwa wale watu. Alafu yeye aliyekupa kinywaji kesho yake atakwambia, jana Choki nilimlewesha mpaka akashindwa kuimba.
Mhm.
Ndio.
Oho.
Umeelewa?
Naam.
Nilijiuliza maswali mengi. Uzuri naingia Kenya hivi niliachana na mambo ya pombe.
Okay.
Toka mwaka 94, toka 94 sijawahi kunywa tena.
Wow, ambao mpaka leo hujarudi.
Ukiangalia kuna vijana ambao walifanya huu muziki wa Bongo Flava, na juzi nikaona kuna mmoja video yake, jamani, ukimwangalia inasikitisha, yani jinsi alivyokuwa ni Jocelyn pasina shaka.
Wow, sawa.
Jamani, yani ni amechoka, yani amekuwa teja, yani vile anavyoongea, yani ni kuna makamua na yule mwingine naye.
Yule unajua ni Makamua. Yaani Makamua alikuwa anatolea ufafanuzi wa ile video ya Jocelyn ya kwamba alikuwa amelewa sio teja. Sasa na yeye alikuwa na bwana yeye mwenyewe sasa huyo msemaji sasa.
Lakini wewe umemwona pia alipokuwa ile expression yake jinsi alivyochoka. Yaani kwanza huyo nani yeye mwenyewe kachoka hatari.
Inasikitisha.
Yaani kiasi kwamba sasa hivi wewe alichoka, yani ukikaa na yule, yani ndio unaonekana kibabu wewe nini.
Wewe unaonekana very young.
Yaani ukiachana na hichi ambacho umekisema kwamba wewe unatakiwa uende kazini, lakini pia uliwezaje ambapo pia wengine wameshindwa, wamepotea huko kwenye ulevi na matumizi mengine ya vilevi.
Yeah. Kwenye
Uliwezaje kulimaintain hilo mpaka leo tunakuona Ali Choki upo vizuri, na tunaamini hata stage ukipewa kazi zako zile za dance unafanya shughuli.
mbona mpaka saa hizi kama kawaida, yani show zina show tu.
Shosho.
Sawa sawa.
Sarakasi kama kawaida.
Oyo, piga basi afanya na hicho ndo mimi ndo nataka nione.
Au nikupigia hapa sarakasi?
Au baada ya
Hapa
Waziri, ndio
sasa hivi.
nani ndogo.
waziri fanya vitu. Amna, sogezeni,
Sehemu ndogo.
Nafasi hakuna nafasi, asije akavunja
sogezeni viti bwana.
Hapa padogo hapa nitakuja
kamera hizi.
Basi fanya hata zile za pa huku unachana.
nivunje mic kwanza.
Usivunje mic.
Kwanza basi wao.
Okay.
Sogezeni kiti. Waziri sogeza kiti.
Sawa sawa. Sogeza kitu tuone shosho.
Sasa 7 hamna, hakuna 7.
Tafuta sebene.
Nakuwekea.
Haya, weka 7.
Nakuwekea.
Wow,
Nakuwekea.
Kuna maisha fulani ambayo sisi vijijini tuliishi huko. Unakuta mzee humwambii kitu. Akishatoka kwenye biashara zake, anapita sehemu zake za pembeni pembeni, anapata mambo yake. Akija nyumbani sasa,
Mm.
Barazi tu.
amlali mpaka asubuhi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikasema yale maisha hapana. Kwa
Siataki.
Safi.
kipindi kama hiki nacho cha mida hii ya miaka hii, kuwa na mwanamke labda useme umpige, ufanye
Yeah.
Mm.
nini, sio maisha.
Mm.
Maisha mazuri, amekukosea ni kumwambia tu bana, wewe bana, angalia ustaarabu wako, basi maisha yaendelee mengine.
Mm.
Tunamalizaje Ali Choki?
Kumaliza.
Yaani tunakwenda kuhitimisha kipindi. Una lipi la kuzungumza?
Mimi nawaambia wapenzi kwamba niko Twanga Pepeta.
Yes.
Mm.
Na Twanga Pepeta mwaka jana tumezindua album inaitwa Chombo ya Fundi. Wimbo unaitwa Chombo ya Fundi.
Chombo ya fundi.
Itabidi tuletee bwana.
Mm.
Sawa sawa.
Tutakuletea inakamilika soon. Tulizindua albamu ilikuwa nyimbo kama tatu hivi ambazo zipo na tatu ziko studio tunazimalizia. Na moja wapo ndio Chombo ya Fundi, na wimbo mwingine unaitwa Dr. Ruby wa kawaida wa mapenzi mapenzi tu. Kuna wimbo unaitwa Shobo, kuna dogo mmoja anaitwa Joshua ametengeneza huo wimbo.
Ndio.
Kuna wimbo unaitwa Mbea, Alidi Chokorando ametunga huo wimbo. Kwa hiyo ukitaka kunipata Twanga Pepeta pale niko pale, na tunafanya show sehemu mbalimbali.
Mm.
Kama mfano sio tangazo, lakini leo nataka niwaambie watu tuko pale Sinza, Andrew Lounge wanaita, zamani Tea Garden, karibu kabisa na nyumbani kwa kina Banza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha yako hivyo. Maisha tunaangalia jinsi gani ya kuweza kuendesha maisha yetu, kidogo tunachokipata ndio tunaridhika nacho.
Sawa sawa.
Yeah.
Ali Choki, sisi tukushukuru sana kwa muda wako na tumefurahi kiukweli kuwa na wewe na tumeburudika vile vile, tumepata vitu vya kujifunza kutoka kwako, na mimi hata msikilizaji naye pia amepata kufahamu machache yale ambayo alikuwa hayafahamu au mengi pia kukuhusu wewe.
Yep.
Pengine alikuwa na maswali anajiuliza Ali Choki hivi, Ali Choki vile, lakini leo tunaamini amepata majibu. Asante sana na tunakutakia kila la kheri.
Yeah. Na mimi nashukuru sana, naambia watu wasikilize Mama Mia. Mama Mia kipindi kizuri sana. Mimi nakipenda sana.
Wow,
Mimi huwa
Asante sana.
wow.
nasikiliza sana.
Wow.
Tunashukuru sana.
Na nafikiri wiki hii baada ya Ramadhani nitakwenda na mimi kutembelea viwanja vile vya nani.
Naam. Vya Mwenda Pole.
Mwenda pole,
Safi safi.
Kwenda
good.
Karibu
Sawa.
Wow, safi sana.
sana.
kutembelea kule ili na mimi niwapatie wanangu urithi ambao upo katika maisha.
Sawa, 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 sawa. Urithi.
Hiyo ndio urithi zaidi ni ardhi.
Asset ya nguvu ni
Kwanza masomo, pili ardhi. Ndio jambo
Yeah,
Sawa sawa.
zuri.
safi.
sawa sana.
Aise,
Sawa sana.
Umeona?
umetisha sana.
Kwa hiyo ni jambo zuri.
Safi sana. Jamani, Mwenda Pole mpokeeni Ali Choki, anakuja baada ya Ramadhani. Anataka kuweka urithi ambao hauozi, hauliwi
Awekeze.
Au kabisa.
na mchwa wala na wadudu aina yoyote.
Yeah.
Ali Choki, asante sana na tukutakie Ramadhani Mubarak, Ijumaa karimu.
Nashukuru sana. Na nyinyi vile vile mkae vizuri.
Asante
Asante,
Asante sana.
sana.
Yeah.
asante.